Ukiangalia kwa asilimia kubwa ya wafanyabiashara wengi au watu ambao wanaanzisha biashara kwa kipindi hiki, of course wanakutana na changamoto ya kuweza kuwa na ushindani mkubwa katika masoko ambayo wameweza kuchagua. Na wengi wao njia ya pekee ambayo wanaona kwamba inaweza kawasaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kupunguza ushindani ambao upo kwenye soko ambalo wapo ni kutumia mitandao ya kijamii kutangaza bidhaa au huduma walizokuwa nazo. Lakini ukweli ni kwamba hata kwenye hizi social media ambazo tunazitumia bado competition ni kubwa sana, haswa kwenye kufanya matangazo ya hizi bidhaa au huduma ulizokuwa nazo. Ukiangalia tafiti zinaonyesha kwamba kikawaida, kwa mtu wa kawaida tu kwa siku akutana na matangazo kuanzia 3,000 mpaka 5,000 kwenye mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii. Yaani mtu wa kawaida kabisa kukutana na matangazo kuanzia ni matangazo 3,000 mpaka 5,000 kwa siku. Sasa inamaanisha hii takwimu inamaanisha kwamba ushindani bado ni mkubwa. Na it doesn't matter kama unafanya matangazo ya kulipia katika mitandao ya kijamii mfano kama Instagram na Facebook, lakini kama hautaweza kuwa na ubunifu katika utengenezaji wako wa matangazo, bado itakuwa ni shughuli kuweza kufanya vizuri kwenye haya matangazo ambayo unayandaa. Na ndio maana katika somo la siku ya leo nataka niweze kufundisha aina fulani ya utengenezaji wa matangazo ambayo inafanya wafanyabiashara wengi kupoteza fedha zao kwenye hii mitandao ya Instagram au Facebook. Naomba nirudie hapa, hii ni mada ambayo ni muhimu sana kuweza kuisikiliza na kuweza kuitilia maanani kama unatumia mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook kufanya matangazo ya bidhaa au huduma uliokuwa nayo kwenye biashara ambayo unaifanya. Somo la siku ya leo tunaenda kugusia aina za matangazo ambazo zinapoteza fedha nyingi ya wafanyabiashara kwenye hii mtandao, kwenye mtandao of course wa Instagram pamoja na wa Facebook. Sasa kama unafanya hizi sponsoring ads, ina maana hili somo la kuhusu sana, kwa sababu wengi wetu tunajua lakini hatuelewi kile ambacho tunakifanya. Wengi wetu tunajua kufanya sponsoring ads. Tunajua kwenda kubonyeza pale, tunajua jinsi ya kwenda kubonyeza tu ile button na kuweza kupromote, kuchagua visit my profile, Baada pale kuchagua target yako au audience, baada pale kuweza kuset budget yako na kuweza kuiacha iweze kuruka, au unaacha tangazo lako kwenye pending approve, na mwisho wa siku wakishali review waliweze kuliachia hewani. Na tunaanza kulalamika kwamba mbona mimi napata likes tu, Mbona sioni mtu akiweza akinitafuta kuweza kununua bidhaa au huduma niweze kuitangaza. Nikwambie kwamba ushindani kwa sasa hivi ni mkubwa sana. Kwa ile tu kujua jinsi tu kufanya promotion direct moja kwa moja kwenye Instagram au kwenye Facebook, sio kwamba itakusaidia wewe kuweza kufanya mauzo kwa wepesi. Kuna watu wengine wengi, washindani wako wengi zaidi ambao wanafanya kama hicho ambacho wewe unakifanya. Lakini ni lazima tuweze kujifunza namna ya kuweza kuweka matangazo yetu kitofauti ili iweze kusaidia tuweze kufanya mauzo kwa wepesi katika mitandao ya Instagram pamoja na Facebook. Sasa utengenezaji huu wa matangazo ndio ambao huwa unafanya wafanyabiashara wengi sana waweze kupoteza fedha zao, matangazo ambayo wanatengeneza hasa kwenye mtandao wa Instagram na Facebook. Namba moja, kutengeneza matangazo yanayosifia bidhaa, huduma, kampuni au wewe mwenyewe sana. Yaani kuna hii aina ya wafanyabiashara ambao huwa wanakutana na matangazo yao sana. Unakuta yale matangazo yao kwa asilimia kubwa unavyoyasoma yamebase kuweza kuelezea bidhaa zao sana, sifa za bidhaa zao sana. Sio makosa. Lakini let me tell you something, mteja anapokuja kwenye kusoma tangazo lako, hajali kuhusiana na ile tangazo na unavyoandika kuweza kusifia bidhaa. Kama ni huduma yako, hajali kuhusiana na huduma yako sana sana kwanza. Kama ni kampuni, hajali kuhusiana na kampuni. Kama ni wewe, hajali kuhusiana na wewe. Anachokiangalia ni kwamba katika ile tangazo lako au katika ile picha ya bidhaa ambayo imeweza kumvutia, kama ni video ambayo imeweza kumvutia, kuna nini pale kwa ajili yake. Kama iko atakikosa, kama iko kitu atakikosa kwenye tangazo ambalo umeweza kuliandika, of course lazima yule mtu ataachana na wewe na ataendelea, atasonga mbele. Kwa sababu kuna vitu vitatu katika haya matangazo ambayo unatengeneza. Namba moja, kuna kuscroll. Yaani matangazo unapoyarusha, mfano matangazo ya kulipia, utakutana na watu ambao watafanya vitu vitatu. Namba moja tunasema kwamba kuna kuscroll. Namba mbili kuna kuskip. Namba tatu kuna kuscan. Sasa kwenye kuscroll tunazungumzia kuhusiana na mtu kwamba ile ni una swipe tu, unapita tu, unapita. Kwenye kuskip ina maana umeona kitu lakini unakiskip. Yaani kwamba unakipita, unaenda kwenye kitu kingine. Kwenye kuscan ina maana kile kitu kimekufanya uweze kupay attention na kukizingatia hata kama ni kwa sekunde chache. Sasa kwenye kuscan ndio kitu ambacho tunataka tuweze kukifanya kwamba kwenye matangazo ambayo unatengeneza, unapoandika tangazo, ambapo nataka kuzungumzia kwenye pointi ya tatu, kwamba unapoandika tangazo Usizungumzie sana kuhusu bidhaa, kwa sababu pale hauiandikii bidhaa, unamwandikia mteja. Unapoandika kuhusiana na huduma yako, kumbuka hauiandikii huduma yako, unamwandikia mteja ili aweze kuja kuchukua huduma yako. Unapoandika kuhusiana na kampuni yako, unapoandika tangazo la kuhusiana na kampuni yako, ina maana kama unaandika kampuni yako, lakini mteja haangalii kitu. Wewe unachokihitaji ni kwamba unamhitaji mteja wa kufanya kazi na kampuni yako. Unapoandika sana sana tangazo la kuhusiana na wewe tu, kumbuka kwamba lile tangazo unajiandikia wewe tu, na wakati biashara yako inamhitaji mtu akuje kufanya kazi na wewe. Kwa kama unaandika kuhusiana na bidhaa, andika ile bidhaa kuweza kumuonesha mtu kwamba kuna kitu gani, au hii bidhaa ni daraja kwa namna gani katika maisha yake, kama ni mteja ambaye unaweza kumlenga. Kama ni huduma, lazima uweze kuonyesha ile huduma ni kwa namna gani daraja kwa wateja ambao umeweza kuwalenga kwenye mtandao wako wa Instagram kama ni Facebook. Kama ni kampuni, lazima uweze kuonesha kwenye kampuni yako zile huduma ambazo unazitoa, zile bidhaa ambazo unaziuza, ni kwa namna gani daraja kwenye maisha ya wale wateja ambao umeweza kuwalenga kwenye biashara yako. Kama ni wewe mwenyewe, ni lazima uweze kujionyesha ni kwa namna gani ni daraja kwa wale watu ambao umeweza kuwalenga kwa mtandao wa Instagram. Tunasema wale target audience ambao umeweza kuwalenga. Point ya pili, utengenezaji wa matangazo kwa lengo bovu mwanzoni, of course huwa lapotezea wafanyabiashara wengi sana fedha. Yaani kuna mtu mwingine ambaye yeye huwa tu anapenda kwamba nimeingia kwenye Instagram, nimebonyeza promote au nimebonyeza boost, aidha tangazo langu linaenda hewani. Lakini ukimuuliza lengo lako kubwa la hili tangazo lako ni nini, haelewi. Kuna malengo makuu mawili ya utengenezaji wa matangazo. Aidha kuweza kutengeneza awareness, kutengeneza content ambayo kwa lengo la kuweza kutengeneza awareness ya value ambayo inapatikana kwenye biashara yako, au lengo la pili, unaweza kutengeneza tangazo kwa lengo la kuweza kuuza huduma au bidhaa uliyokuwa nayo. Sasa wengi wetu huwa hatujui hivyo vitu, wala hatutaki kuweza kuvizingatia mwanzoni kabisa kabla ya kwenda kubonyeza pale kupromote au kabla ya kwenda kubonyeza pale kwenye kuboost au kabla ya kuweza kutumia Facebook Ads Manager. Tuenda direct moja kwa moja bila kuweza kujiuliza lengo letu ni lipi. Na unajikuta bila kuweza kujua lengo lako kubwa ni lipi katika tangazo ambalo utaweza kuliandaa, lazima utaboronga. Lazima utaboronga kwenye uandishi wa ile tangazo lako. Kwa ni vizuri kama mfanyabiashara au mjasiriamali na unapenda usipoteze fedha yako, ni lazima uweze kuwa na lengo kuu la utengenezaji wa tangazo lako kwamba ni lipi, kusudi uweze kupatia kwenye uandishi wa tangazo, kwa sababu lengo lako linategemea na wale ambao watakaoweza kuwalenga. Utasema litategemea na wale target audience, shida ya target audience ambao ni unao. Lengo haliwezi likakuangalia wewe. Yaani lengo kubwa la uandaji wa tangazo lina depends na wale target audience ambao umeweza kuwalenga katika soko ambalo upo au katika mtandao ambao unataka kufanya tangazo lako. Kwa lazima uweze kuzingatia, bila hivyo utaboronga, tangazo lako halitaweza kwenda kueleweka. Na linaweza likapelewa kwa watu ambao inawezekana ni sahihi, lakini namna unavyo communicate nao isiweze kuwashawishi kusema kwamba sasa nahitaji uweze kufanya biashara na hii kampuni au nataka uweze kufanya biashara na mtu huyu. Kwa kuzingatia sana uweze kujua lengo lako kubwa ni lipi kwa wale target audience ambao unao. Je, ni kutengeneza awareness au ni kuweza kutengeneza na kuweza ku make sales ya bidhaa au huduma ambayo unayo. Aina tatu, aina nyingine ya utengenezaji wa matangazo ambayo yanakosa wafanyabiashara wengi fedha zao kwenye fedha ambayo unatumia kufanya matangazo, tunasema ni kufanya matangazo bila kujua kanuni za uandishi wa matangazo. Most of us hatujui hivyo vitu. Sasa kwenye huu upande ukiangalia kwenye masterclass yetu tunajifunza mambo ya copywriting skills. Unaona eh? Copywriting skills, namna kuweza kumpashu mtu na kufanya maamuzi ya kuweza kununua kile ambacho unakiuza. Namna ya kuweza kumfanya mtu aendane na ile nia ambayo inawezekana wewe mwenyewe unayo. Sasa watu wengi kwenye uandishi wa matangazo hatujui kanuni za uandishi wa matangazo ambayo inaweza kuletea matokeo mazuri kwenye biashara zetu. Wengi wetu huwa tunaandika, tunaona kuta mtu anaandika tangazo ambalo linasifia bidhaa yake mwanzo mpaka mwisho, au linamsifia au linasifia kampuni yake tu mwanzo mpaka mwisho, wakati mteja hajali kuhusiana na kile kitu. Lengo la kufanya promotion ni nini? Ni kufikia watu, aidha kutengeneza awareness au kuweza ku make sales. Sasa usipoweza kujua principle au uandishi wa matangazo, kanuni za uandishi wa matangazo, ni kazi bure. Na hiki ndio kitu ambacho ni muhimu kupita maelezo. Hiki kitu cha kwanza kabisa ni hiki, unatakiwa uweze kujua kanuni za uandishi wa matangazo. Sio tu unajiandikia andikia tu, hiyo utazidi kupoteza fedha zako mara kwa mara. Na bado kufanya matangazo kwa kuchagua features ambazo hauelewi maana yake. Kuna mtu mwingine anachagua labda features ya visit my profile, lakini haujui ile features ili uweze kuletea matokeo mazuri, inabidi uweze kuzingatia nini. Kuna mwingine anachagua labda features ya mtu kuweza kumtumia message direct inbox, lakini hajui ni kwa namna gani ile features anatakiwa kuweza kuiutilize vizuri iweze kumletea matokeo mazuri mtu anapomtumia message inbox direct moja kwa moja, au ni kwa namna gani kwa ile feature ambayo ataichagua anaweza akamshawishi mtu akatuma ujumbe na ule ujumbe mwisho mwisho ukamletea matokeo mazuri kwenye biashara yake. Hatujui hivyo vitu.
Tukija kwenye Facebook Ads Manager mfano, kuna features nyingi sana ambazo zinatumika kule ndani yake. Labda mambo ya lead generation, direct message, mtu kuview video yako na vitu vingine vingi sana. Wengi wao hawajui zile features zipo katika mode ya namna gani. Kwa hiyo mtu anachagua tu feature lakini haelewi. Akiambiwa lead generation maana yake nini, haelewi na hajui ni vitu gani ambavyo utaweza kuvizingatia ili uweze ku create more leads kwenye tangazo ambalo unatengeneza. Haelewi vile vile kwenye create more leads ipo kwenye price model namna gani kwenye hizo online ads ambazo unazitengeneza. Lazima utaboronga tu kwenye tangazo lako, lazima utapoteza fedha zako nyingi kwa sababu tangazo litaenda kinyume na ile feature ambayo umeweza kuiselect au kutokana na lengo ambalo unalo mwanzoni kabisa, kutokana na tangazo ambalo wataweza kulitengeneza, tangazo ambalo unalitengeneza. Kitu cha tano tunasema kwamba ni kufanya matangazo kwa kwenda moja kwa moja kwenye Instagram na Facebook. Sasa ndio hii kitu ambacho namuuliza mfanyabiashara kwamba unajua jinsi kufanya matangazo ya kulipia, na kwambia ndio. Unafanyaje? Nenda moja kwa moja direct Instagram au Facebook. Sawa, sio kitu kibaya. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa kwenye zile features, mfano kwenye Instagram, unapoenda direct moja kwa moja kwenye Instagram kwenye kupromote, zile features kwa asilimia kubwa hazijaweka ziweze kumfavor mfanyabiashara kuweza kuuza bidhaa yake kwa urahisi zaidi, kwa sababu ziko limited, ziko tatu. Na ukienda kwenye Facebook Ads Manager ambayo ndio huwa nasisitiza kwa mfanyabiashara uweze kuitumia, ina features zaidi ya tatu ambazo ukazitumia kuifanya tangazo lako. Kwa ufanyaji wa matangazo moja kwa moja kwenye Instagram au kwenye Facebook una be limited. Yaani unakuwa limited sana. Tuchukulie mfano kwenye Instagram moja kwa moja direct au kwenye Facebook moja kwa moja direct. Tuangalie ka tofauti kidogo pale. Unapotengeneza mfano tangazo kwenye Instagram moja kwa moja, tuangalie vile vile na display ya tangazo lako. Hiyo inakuwaje? Unapotengeneza tangazo lako kwenye Instagram, litabe displayed kwenye Instagram feed, na kama ni kwenye Facebook litabe displayed kwenye Facebook feed. Basi. Sasa ina maana wewe watu ambao wataona tangazo lako ni hao ambao wataona kwenye, ambao labda ni wale ambao wanaweza kavisit kwenye hii Facebook feed au kwenye Instagram feed. Lakini difference ukiangalia tofauti na kwenye Facebook Ads Manager, display matangazo yako yanakuwa tofauti kidogo. Cha kwanza, namba moja, inabidi displayed kwenye Instagram stories. Tangazo lako linabidi displayed kama sio refu sana, kwa sababu likiwa na character zaidi ya 2200 wanakulimit tangazo lako be displayed katika baadhi ya maeneo. Kuna Instagram stories la be displayed tangazo lako kwenye Facebook Ads Manager. Namba mbili, inabidi displayed kwenye Facebook stories la be displayed. Namba tatu, la be displayed kwenye Instagram feed. Namba nne, la be displayed kwenye Facebook feed vile vile kama tangazo la kawaida ambalo be promoted. Kitu kingine linabidi displayed kwenye Instagram, kwenye Facebook nini? Kwenye Facebook Messenger. Kwenye Facebook Messenger ina be displayed. Of course kuna sehemu nyingi sana tangazo lako linaenda ku be displayed. Kwa unapata nafasi ya kuweza kuonekana kwa watu wengi au nafasi ya kuweza kupata watu sahihi. Yaani kuna wepesi fulani ambao unatengenezwa wa kuweza kusaidia kuweza kupata watu sahihi, tofauti na kutumia Instagram na Facebook tu. Kwa sababu kutumia tu Instagram moja kwa moja direct au Facebook moja kwa moja direct inabidi displayed kwenye maeneo mawili tu ambayo inakuwa ni limited kuweza kupata watu sahihi. Yaani inakuwa na chance kidogo kuweza kupata watu sahihi tofauti na kutumia Facebook Ads Manager. Kitu kingine, unapotumia Facebook Ads Manager inakusaidia kwa sababu hautakutana na haja kusema niende kwenye Facebook moja kwa moja nitengeneze tangazo, au hautasema tena niende kwenye Instagram nitengeneze tangazo ili uweze kubidi displayed katika maeneo yote mawili ya Facebook na Instagram. Unapotumia Facebook Ads Manager, unapotengeneza tangazo litaenda kwenye maeneo yote mawili ya Facebook pamoja na Instagram. Na uzuri wake ni kwamba kwenye Facebook Ads Manager wanakupa nafasi, of course hata kwenye Instagram huwa wanaonesha au kwenye Facebook wanaonesha, lakini kwenye Facebook Ads Manager uzuri wake ni kwamba wanakuonesha ile preview ya tangazo lako litakavyoonekana katika maeneo tofauti kwenye Instagram pamoja na kwenye Facebook. Kwa hiyo utaona sehemu zote hizo ambazo matangazo yako yataenda kuonekana, utahakikisha vizuri tu. Kitu ambacho kiangalia kwenye Instagram na kwenye Facebook, ukienda moja kwa moja direct kwenye kuboost au kuweza kupromote inakuwa ni limited. So mwili imeliongelea kwa undani zaidi kwenye darasa letu au kwenye hizi private masterclass ambazo nimekuwa nikifanya kwa wanafunzi wangu. Namba 6, kufanya matangazo kwa kulenga kundi kubwa sana la watu. Hii ni mistake nyingine kubwa ambayo wafanyabiashara wengi sana huwa wanaifanya na tunapoteza fedha. Suggestion yangu kubwa ambayo ningeweza kupatia ni kwamba unapoanza kufanya matangazo, labda mfano chukulia uko Dar es Salaam, hebu anza na option ya kuweza kutengeneza tangazo la kuweza kutarget Dar es Salaam kwanza. Target kwanza Dar es Salaam. Kama upo Mwanza, hebu anza kutengeneza matangazo kwanza kwa kubase eneo la Mwanza. Kama uko labda ni Dodoma, hebu chagua kufanya tangazo kwa kubase maeneo ya Dodoma. Yaani anza kwenye ile resident area ambayo upo kwanza. Fanya matangazo. Anza kwenye ile eneo lako. Fanya matangazo. Baada pale anza kuingiza pia na mikoa tofauti tofauti. Usianze unataka kufanya, umeanza biashara tu unataka kufanya tangazo Tanzania nzima. No. Jaribu uweze kuselect maeneo machache kwanza ambayo inawezekana unaweza kuanza na eneo lako au ukachukua pia na maeneo ambayo karibu na eneo lako. Hii itakusaidia sana, itakusaidia sana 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 sana. Na nimekuwa nikitest, imeniletea matokeo mazuri pia. Vile vile ile kufanya matangazo katika maeneo ambayo sasa hivi kwamba kuna aina fulani ya bidhaa ambayo unaiuza au kuna huduma fulani ambayo unaiuza, na unajua kabisa kwamba aina hii ya huduma au bidhaa fulani kwa maeneo fulani inaweza isiperform vizuri, lakini bado at the same time una select yale maeneo tangazo lako kwenda kuonekana. That wastage of money. Kwa lazima unapotaka kuuza, unapochagua zile location tangazo lako kwenda kuonekana, yale maeneo ambayo una select ni muhimu sana. Ni lazima uweze kuangalia yale, uweze kufanyia research yale maeneo. Of course mimi najua utakuwa umeshafanya research ya hizo location au unaelewa yale mazingira katika maeneo ya watu hayo. Unapofanya selection zingatia pia, tunasema uweze kufanya kwa kitu kwenye mambo ya market segmentation, unafanya geographical segmentation, uweze kuangalia ni maeneo gani sahihi ambayo kwa bidhaa au huduma ambayo unaiuza inaweza ikaperform vizuri. Sio tu kila eneo uweze kuselect, hapana. Fanya matangazo kwa kuzingatia na location ambayo unataka tangazo lako pia liweze kwenda kuonekana, au location eneo ambalo unapenda watu katika ile eneo waweze kuona hilo tangazo lako. Kwa ukizingatia hivi ambavyo nimesema hapa na ukajirekebisha kutokana na makosa ambayo umeweza kuyaona kwamba unayafanya kwenye matangazo kupitia hivi vitu ambavyo nimesema, itakusaidia kwa asilimia kubwa. Kwanza itakusaidia kuweza kuongeza kupata matokeo mazuri ya matangazo ambayo unafanya. Cha msingi hapa zingatia kwamba usitumie Instagram moja kwa moja direct na usitumie Facebook moja kwa moja direct kufanya matangazo. Tumia Facebook Ads Manager, ni the best, itakusaidia sana. Lakini kitu kingine muhimu zingatia kwenye ujifunze mambo ya uandishi wa matangazo ambayo tunasema ni mambo ya copywriting skills. Mimi hii imenisaidia sana toka mwaka 2000 na nimeanza kufanya network marketing kuna of course mwaka 2014, 13 kwenda 14, 2013 kwenda 2014. Na moja kitu ambacho kilinisaidia mimi kwa asilimia kubwa ni kujifunza kuandika matangazo, ambayo ni mambo ya copywriting skills. Kitu ambacho kilinisaidia sana kwenye kuuza bidhaa. Kwa hiyo you have to learn this. Jifunze kwenye uandishi wa matangazo. Yaani kama hujui alafu unaenda tu una present bidhaa kwa watu wananunua, utapata tabu sana. Jifunze namna ya kuweza kuandika matangazo, tumia Facebook Ads Manager. Usilenge kundi kubwa kwanza, anza na kundi dogo, taratibu unazidi ku expand. Baada pale kuwa na lengo, jitahidi kuweza kuwa na lengo. Alafu kitu kingine, elewa zile features. Kama utakuwa uko Telegram kwenye group la Akili ya Ushindi, nimeeleza kuhusiana hizi features katika Facebook Ads Manager. Kwa jitahidi pia uweze kujiunga, naweza nikaacha link hapa chini then ukajiunga na hilo group la Telegram la Akili ya Ushindi, ukalearn kitu kuhusiana na hizi features za kwenye Facebook Ads Manager vile vile. Unaona? Kwa mimi nadhani naomba niishie hapa kwa siku ya leo. Kwa wengine ambao pia wangependa kuweza kujiunga na program zetu za Akili ya Ushindi Masterclass ambazo ni private masterclass, tumebase kwa kuwafundisha wafanyabiashara binafsi ambao wanaibuka au wakati wakubwa kwenye kujua namna ya kuweza kutumia vile vile mitandao ya kijamii kuongeza kupata masoko, lakini vile vile kuongeza mauzo ya bidhaa au huduma walizokuwa nazo. It doesn't matter una bidhaa namna gani, lakini unaweza kupata msaada na uka raise ile returning ya kile ambacho umeweza kuinvest kwenye kutengeneza bidhaa au huduma ulikuwa nayo. Hii ni offline lakini vile vile na online. Mfano ukiangalia kuna package yetu ya kwanza kabisa ya digital marketing program ambayo hii ina base kwenye mfundisho mambo ya social media marketing, mambo ya email marketing, mambo ya instant messaging marketing, mambo ya search engine optimization. Kama labda una website, unaweza kupata maelezo ni kwa namna gani unaweza kutumia website yako kuvuta wateja au kupata wateja kwenye biashara ambayo unaifanya. Kwenye mambo ya social media marketing, tuna base uweze kuelewa mitandao ya kijamii vizuri, namna ya kuweza kutumia kibiashara, kupata masoko, lakini vile vile kuuza bidhaa au huduma uliokuwa nayo. Inawezekana ikawa ni kampuni au ni mtu binafsi. Unaweza ukafundishwa mambo ya digital marketing ambayo tunasema ni mambo ya social media marketing kwenye upande wa hizi digital platforms, mfano Instagram, Facebook, WhatsApp, LinkedIn. Hiyo ni mitandao ambayo ni mizuri kuweza kutumia katika biashara ambayo unaifanya. Lakini tuna package ya pili ambayo tunasema kwamba ni sales and marketing program, ambayo hii imebase kwenye kupata tu elimu ya mauzo na utafutaji wa masoko.
Haijabase kwenye hizi digital platforms. Pia ni vizuri ukapata hii elimu, itakusaidia. Na most of the time huwa nashauri watu kwamba anza kwanza na digital marketing, kwa sababu ndio dunia ilipo kwa sasa hivi. Ukishaelewa, ukishapata kozi hii, unaweza kuja kwenye program ya pili ya sales and marketing program ambayo itakusaidia kuweza kuelewa vizuri uwanja huu wa mauzo na utafutaji wa masoko, kwa sababu unafanya biashara wengine ambao wanafanya biashara lakini hawana hii elimu ya mauzo na utafutaji wa masoko. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo utajifunza, technique mbalimbali, process mbalimbali za ufanyaji wa mauzo, mode strategy mbalimbali, principle mbalimbali za kwenye mambo ya mauzo na utafutaji wa masoko utajifunza, na utakuwa vizuri kuweza kuelewa hii field vizuri. Hii sio elimu ya darasani, ni elimu ambayo ni 80% ina base mambo ya practical kabisa katika jamii ambayo yupo, jinsi ya kuweza kuuza kile ulichokuwa nacho, ukitafutia soko kile ambacho unacho. Tuna package ya tatu ambayo ni golden package, na hii ni package ya mwaka mzima ambayo ukilipia hii package utapata access ya kupata package zote ambazo zinapatikana kwenye Akili ya Ushindi, ikiwemo na hizi mbili ambazo unaziona juu utazipata. Unaona kuna package nyingine vile vile ya personal development utaipata pia kwenye golden package ambayo ni ya mwaka mzima. Utakuwa karibu na mwalimu kushika mkono kwa biashara ambayo nifanya au kwa shughuli ambayo nifanya, kuweza kupata matokeo ambayo wote kwa pamoja tutadhamiria kuweza kuyapata katika mafunzo na ratiba ambayo tumeweza kujiwekea. Kama utapenda kuweza kupata utaratibu mzima, maelezo kuhusiana na hizi package, unaweza ka comment namba yako, mimi nitakupigia simu ili uweze kupata maelezo zaidi. Naomba niishie hapa kwa siku ya leo na Mungu akubariki sana.